Alright, asante sana maridadi. Hapa basi ni stara moja tena maridadi zaidi, tunakuja kulianza picha letu shisha. Endapo tunakuingilia hapa basi bila shaka pale kumpata stara kwenye sinema, wala sio mwingine basi ni Jean Claude Van Damme, jamaa kwandara picha kama vile hapa basi Maximum Risk na zinginezo. Jean Claude Van Damme shisha.
Alright. Leo tunaenda kumtambua mwanafilamu kwa jina Jean Claude Van Damme. Leo tunaenda kuwajua wanafilamu ambao wamekuwa wakitutumbuiza katika vitengo vya filma ama ukitaka movies. Leo tunamwangazia Jean Claude Van Damme ama ukitaka jina kamili lililo katika kitambulisho chake anajulikana kama Jean Claude Camille Francois Van Varenberg. Ah, shalala. Lakini katika kumtambua kwake katika filamu zake tunajua kama Jean Claude Van Damme. Hili ni jitu wazimu tena wazimu nani? Jean Claude Van Damme aliweza kuzaliwa katika taifa la Belgium ama ukitaka Brussels, capital city ya Belgium. Alizaliwa katika mwaka wa 1960, 18 October. Hiyo ndio birthday yake kamili. Kwa hivyo kama unataka kumtumia birthday card, jua ya kwamba October 18 hapo itakuwa ni happy birthday yake. Alright, Van Damme aliweza kuzaliwa katika taifa hilo la Belgium na baada ya kufikisha miaka wa kadha ndipo aliweza kuhamia katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo katika kuzaliwa kwake Van Damme si Mwanamerika bali alikuwa a Dutch speaking, ama ukitaka wale ambao wanaongea lugha ya Dutch katika ule taifa la Belgium. Aliweza kuanzia katika martial arts. Ni mtu ambaye alianza kujifunza martial arts akiwa katika miaka 10, alianza akiwa mdogo. Kwa hivyo zile mateke unaonaga akipiga, usiende kujaribu kule nyumbani na wewe ni mzee, umeanza juzi juzi. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujiangalia katika kuzuia kukopi wanafilamu kwa maana hatujui kwenye walitoka. Lakini anyway, aliweza kuanzia martial arts akiwa katika miaka 10 peke yake, na akaweza kuingia katika shule moja ambayo linajulikana kama Shotokan Karate School. Aliweza kuanzia na Shotokan Karate Kickboxing, na ndio baada yake akaweza kushinda mishipi kadha ama zile black belt za karate akiwa katika miaka 18. Aliweza kuanza kuinua gym na baada ya muda kadha akaweza kushinda Mr. Belgium Building title. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa amejitolea katika kufanya zile practice na kuweza kuinua zile gym ili kutengeneza misuli ndio aweze kuingia katika ulingo wa filamu. Van Damme akiwa na miaka 15 aliweza kuingia katika karate katika timu ya taifa ya Belgium. Katika mwaka wa 1976 to 1980, Van Damme aliweza kushinda mara 44 na akaweza kushindwa mara 4 peke yake. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliweza jitolea katika ama alikuwa na talanta katika kucheza mambo ambayo alikuwa anacheza ya karate. Na mnamo ya kwamba alipoendelea kuchezea ama kushiriki na timu ya Belgium Karate Team, ya kwamba iliweza kuwin European Karate Championship on 26 December 1979. Alright, asante maridadi. Mnamo 1982 to 1988 ndipo ambapo Van Damme aliweza kwenda katika nchi ya Marekani ama the States na akaanza kazi yake katika uigizaji. Waliweza kufanya kazi kadha wa kadha ambazo hazikuwa zinakaa kama ni kazi ambazo zilizo na adabu ama zilizo na heshima, kwa maana aliweza kuigiza katika filamu hata ya Hop Dance ama ukitaka ni ya kuiba na kudance, lakini ilikuwa mwanzo mwanzo tu wa nyota yake kuanza kuweza kung'aa. In 1984 aliweza kufanyika katika timu ya Norris Action film ambayo ilikuwa Missing in Action, which was also released by Cannon Films. So hivyo hapo ndipo ambapo alianza nyota yake ilianza kung'aa katika mnamo mwaka wa 1984. On 1986 aliweza kuwa katika Los Angeles na akaweza kufanya martial art ambayo ilikuwa inajulikana kama No Retreat No Surrender. Hili ndilo ambalo liliweza kumtambua na kumfanya Van Damme aweze kujulikana hata kama aliweza kuact kama villain ama kama killer katika movie ile.
1989 to 1999, hapo ndipo ambapo mwigizaji huyo aliweza kutoa movie kwa jina kama Bloodsport, ikiweza kuweza kuproduciwa na Cannon Films. Hapo ndipo tu pia aliweza kwenda kutoa Delta Force 2, American Ninja 3 na Cyborg na Cyberpunk Martial Arts Film directed by Albert Pyun. Hapo ndipo ambapo nyota yake iliweza kung'aa kwa njia kuu na Van Damme akaweza kujitosa katika ulingo wa filamu. Na hizi ni kadha wa movie ama filamu ambazo Van Damme ameweza kuweza kucheza ama kushiriki kwazo. Ya kwanza ilikuwa 1979 ikijulikana kwa jina Woman Between Wolf and Dog. Akaweza kushiriki katika Monaco Forever, Breaking 1984, 1986 akatoa No Retreat No Surrender, Bloodsport akatoa 1988 pamoja na Black Eagle, 1989 akatoa Cyborg na Kickboxer. Akaweza kutoa 1990, wengine wengi hata hawakuwa wamezaliwa, Lionheart, Death Warrant akatoa 1991, Double Impact, Universal Soldier. 1993 akaweza kutoa Nowhere to Run, Last Action Hero, Hard Target. 1994 Time Cop, Street Fighter, Sudden Death, The Quest. Na katika 1986 Maximum Risk. 1997 akaweza kutoa Double Team, alikuwa anazitoa back to back. 1998 akatoa Knock Off, Legionnaire na Universal Soldier The Return na Inferno. Na 2000, mwaka wa 2001 akatoa Replicant, The Order. 2002 akatoa Derailed. 2003 In Hell. 2004 Nako, Wake of Death. 2005 Second in Command. 2006 The Hard Corps, Sinav Until Death. 2007 akaweza kutoa The Shepherd ama ukipenda Border Patrol. 2008 akatoa GCVD. 2009 akatoa Universal Soldier Regeneration. 2011 aliweza kuhusika katika kutoa sauti ya Kung Fu Panda 2, ukipenda ile ni animation. Akatoa Assassination Games, akatoa Bio Sulaval, akatoa Res Vicky versus Napoleon, akatoa Dragon Eyes. In 2012 hapa ndipo ameweza kutoa filamu linalojulikana kama The Expendables 2, Universal Soldier Day of Reckoning, Six Bullets na UFO. In 2013, Welcome to the Jungle, Enemies Closer, Swelter, Right. 2015, Pound of Flesh, Jiang Bing Manga. 2016, Kung Fu Panda 3, hii kumbuka ni animation, aliweza kutoa tu sauti ama ukipenda ile inajulikana kama voice over. 2016 pia akaweza kutoa Kickboxer Vengeance. 2017 akatoa Kill 'Em All ama ukipenda Kill Them All. In 2018 akatoa Kickboxer Retaliation, Blackwater, The Bouncer. 2019 We Die Young. 2021 The Last Machinery. Alright, na mwisho mwisho ataweza kutolea kivumbi kwa jina Minions The Rise of Gru. Shalala, huyo ni jitu kwa jina Van Damme. Shalala. Kuna stori moja ambayo watu hawajui kuhusu Van Damme ama beef ya Van Damme na Steven Seagal. Steven Seagal mnaweza kumjua, mnamjua, mnamfahamu, lakini kukiwa mwaka wa 2008 kunasemekana ya kwamba actor Sylvester Stallone ama ukipenda Rambo aliweza kufanya interview na akasema kwamba siku moja in 1987 kule Miami pale ambapo Van Damme ako na nyumba lake, ya kwamba Steven Seagal alikuja na akasema ya kwamba yeye hawezi akapigwa ama wakiweza kukuona na vita ana kwa ana na Van Damme hawezi akamweza kumpiga, na hivyo basi Van Damme aliweza kuchukizwa na jambo lile na akaweza kumdea Steven Seagal, akamwambia kwamba tutoke nje tuweze kulimana, na inasemekana kwamba Steven Seagal aliweza kuondoka mahali pale teketeke, na baadaye baada ya muda Van Damme akaweza kumfuata katika klabu moja kule upande wa Miami ili waweze kuweza kupeana challenge, lakini inasemekana ya kwamba Stallone alisema ya kwamba ukitaka Rambo alisema ya kwamba Singo alisema Van Damme was so strong for so strong, Seagal wanted none of it. Ama ukipenda Van Damme alikuwa mwenye nguvu na ujasiri, Seagal hangetaka lolote kuhusiana na hilo. Right, hii ni series ya kumjua mwanafilamu wako ama ukitaka ma actors ambao wamekuwa wakitutumbuiza katika filamu ambazo zimekuwa tukizi ona kupitia kwa ma DJs wetu. Ukipenda DJ Afro, kuna DJ Migo, DJ Junior ama ukipenda Afro Junior na wengine kama Smith, kuna wengine wanajulikana kama Fisher, hatujui penye waliweza kuenenda, lakini wote ni katika kutuweza kututumbuiza. Tuweze kuangazia kuoa kwa Van Damme. Van Damme ameweza kuoa mara 15, mara tano, ama ukitaka hizo ni bobo tano ambazo ameweza kuwa nazo kama wake, na wana wa hao ni wanawake tofauti. Aliweza kumuoa mke wa tatu ambaye alikuwa anajulikana kama Gladys Portuguese. Huyu alikuwa ni bodybuilder, kimonda mwingine. Akaona kwamba mimi siwezani na hutu tumeshono, mimi nawezana tu na kimonda mwenzangu. Na wameweza kupata watoto wawili, Christopher 1987 na Bianca Brigitte kule katika mwaka wa 1990. Baada ya hapo Afro ama ukipenda CDJ Afro, samahani, Van Damme aliweza kujihusisha na affairs ama ukipenda mpango wa kando hapa Kenya tunajua hivyo, na actress Darcy Lapaya who married in February 1994, wakaweza kuoana katika mwaka wa 1994. Na katika hii marriage wakaweza kupata kijana ambaye anajulikana kama Nicholas in 1995. Mwakani huo huo tu, huyu ni baba ya ukweli, haitoshekagi. Katika mwaka huo huo tu aliweza kuoana na mwingine. Huyu ndiyo noma kabisa kwamba anajulikana kama Kylie Minogue, alikuwa street fighter. Aishalala, huyu nakwambia ni kimonda. Ilikuwa Street Fighter ama ukipenda movie ambayo iliweza kushutuwa kule ama kuandaliwa katika taifa la Thailand. So haya tu ni mambo ambayo tunajua kuhusu personal life ya Van Damme kwamba ameweza kuoa mara tano, akapata kuoa bodybuilder na pia ameweza kuoa street fighter ama ukipenda watu mtu ambaye mwanadada ambaye waliweza kucheza filamu pamoja kale upande wa Thailand. So asante sana maridadi. Tuweze kuangazia utajiri wa Van Damme. Utajiri wa Van Damme. Van Damme anajulikana kuwa na utajiri wa $30 million ama ukitaka hizi ni 3 billion Kenyan shillings, na ameweza kufanyika pia kama producer. Siku hizi kumbuka kwamba wakizeeka wengi wao hukimbilia kuwa maproducer, kwa hivyo ameweza ku produce movie wa kadha wa kadha, na pia Van Damme ameweza kuhusika katika kununua magari za kifahari ikijulikana moja lao ni Lamborghini, kuna Ferrari na pia kama Beast zingine kadha wa kadha ambazo ni ma-armed cars. Pia kuna jumba lake katika upande ule wa Miami, jumba ambalo ni kasri bin kasri. Pia kuna majumba zingine kama ule upande wa Colorado na pia upande wa California. So huyu ni mwanafilamu ajulikana kama Van Damme ama ukipenda Jean Claude Van Damme, jitu kamili ambalo limekuandalia filamu la siku ya leo. So asante sana mpenzi mtazamaji. Until next time, bye bye.